So hiyo document ya hiyo shamba mimi ndio nilikuwa nayo. Juu mimi ndio mwanaume hapo, juu tuko tu wawili hivi.
Oh, kwenyu mko wawili peke yenyu?
Wawili tu hivyo. So document ya shamba mimi ndio nilikuwanga nayo. Nilikuwa nimekeep. Lakini sasa juu huyu bibi yangu nilikuwa nimemtrust. Alikuwa amejua almost kila kitu kunihusu. So sijui vile kulienda hadi sasa saa hii nalilia shamba yenye ilikuwa yangu. Nalilia shamba yenye ilikuwa yangu juu sijui yani nasikianga tu uchungu nikiongelea juu ya hii shamba. So ndio maana nilikuwa nimekutafuta, nataka tu usaidizi.
Mtu mwenye amesoma, mtu mwenye ako na akili zake, unaweza patiwa aje karatasi usign? Hata huwezi chukua dakika kidogo ya kusoma na uelewe hii ni nini na hii ni nini. Una sign tu kama mtu mwenye hakuenda shule, mwenye hakusoma.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy, Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe, and for the returning subscribers, naambia I love you so much. So back today tuko hapa na mandugu zetu hapa na dada yetu hapa. Inaweza kuwa umewaona mahali ama kuna mahali umewacheki. Kuna ile shida inawakumba kidogo, so ni ndugu yangu alinipigia simu akaniambia wacha nifike, kuna shida pale anaona haiendi sawa, akaniambia mimi nifike tuweze kuyaeka mambo yakuwe sawa. So before tuende into nafs, kwanza naomba tujue wanaitwaje, alafu sasa ndo tuingie into nafs. So ndugu yangu unaitwaje?
Mi naitwa Caleb. Caleb. Yeah.
Caleb, Caleb.
Yeah, Caleb.
Hauna jina ya pili ndugu yangu?
Hapana, naitwa Caleb Omondi.
Caleb Omondi. Uko na miaka ngapi?
Kuna 28.
Oh, ni sawa. Mtu akikuangalia hawezi kusema wewe ni 28. Eh? Ni kukula vizuri?
Ni mwili tu ndio na unajua lazima tu ujitengeneze.
Kweli kweli. Na kuna wale cool kid wanasema kwamba unajua ukikunywa maziwa asubuhi sana unakula mayai, mwili inaweza onekana kama mtu wa 16. So sistangu hapo unaitwaje?
Naitwa Ruth Mbone.
Oh, Caleb ni ndugu yako vile alikuwa amenielezea.
Ndio, ni ndugu yangu.
Oh, so mi kitu naweza kuambia kwanza before tuongelee hiyo maneno. So ndugu yangu usijali. Hii ni kitu sometimes unajua maisha lazima kuwe na vitu mingi hu happen. So in life lazima ukue, we ni mwanaume ukue ngumu. That's why hata ni uliniambia, ulinielezea hiyo story, hata mi nimeonaona vile inatembea. So guys, in fact hiyo story iko pale YouTube, unaweza ipata kwa Olebo, si ndio?
Olebo.
Hiyo story iko huko, ilianza hata mi niliangalia, ndugu yangu akaniambia kuna pale niliona mambo yako iko sawa kabisa, si ukuje unisaidie. That's why nimeonekana tuweze kujua. Wacha kwanza tujue story inashinda vipi kwa wale wenye hawajaiona, hawajajua nini inaendelea. So ndugu yangu nilikuwa nataka kidogo tu muelezee watu nini inaendelea, ilikuwaje mpaka imefikia wapi, ndo tujue tunaanzia wapi, sawa?
Okay. Vile nimewaambia mi naitwa Caleb na huyu ni dadangu mkubwa.
Okay.
Yeye ndio sister mkubwa na yeye ndio nimebaki na yeye kama mzazi wangu mwenye naona. Wazazi walihaga. Ni story ingine uchungu, saa zingine sitakangi kuiongelelea.
Yeah, kweli.
Yeah. So after wazazi waliaga, tumekuwa tukipush push tu na dadangu hapa. Tukijaribu jaribu maisha, unaelewa tu vile maisha saa zingine inakuanga ngumu, unapitia mengi, but lazima tu ujikakamue tu. Kwa sababu usipoishi leo hakuna kuishi kesho.
Kweli kweli.
So hapo hapo nyuma before babangu aage, kuna shamba alikuwa amenunua plot. Alikuwa amenunua huku na Nairobi. So hiyo shamba ndio ilikuwa tegemeo yetu juu hakuna ile ingine yenye tuko nayo. Ushago mambo ilienda vibaya, so unajua mzae ni kama alikuwa tuna stori zake pia. Sasa sijui hizo hatukujua juu ni kama huko hao watu hawatutambui.
Yaani kwenyu watu hawawatambui.
Hawatutambui tangu hao wazazi waage wote. Sisi tumebaki tu hivi tukijaribu tu kivyetu tu.
Lakini si mmezaliwa hapo hapo ndo mmezaliwa ama mlizaliwa mahali kwingine ndo baadaye mkakuja nyumbani kama nyinyi mmeshakuwa wakubwa?
Hapana, kuna tu stori zingine hapo nyuma yenye hatujui, ni wazazi ndio wanajua.
Oh.
Sasa mzae vile alijipanga akanunua shamba huku.
So after tuliongea na dadangu tukaona hii shamba juu ndio tulikuwa tumeachiwa, tuliona ni vizuri tuitumie na itusaidie. Lakini sasa nilikuanga na mwanamke, nilipatana na mwanamke after kuna vitu mingi zingine siwezi sema hapa.
Unasema kwamba ulioa ama ulipatana mwanamke tu kwa njia?
Naweza sema nilifall in love. Yeah, nikaoa.
Oh.
Yeah, though dadangu hapa kuna venye hakuwa anakubali, lakini mi nilimpenda. Hadi nilimtrust kabisa. So hiyo document ya hiyo shamba mimi ndio nilikuwa nayo. Juu mimi ndio mwanaume hapo, juu tuko tu wawili hivi.
Oh, kwenyu mko wawili peke yenyu?
Wawili tu hivyo. So document ya shamba mimi ndio nilikuanga nayo. Nilikuwa nimekeep. Lakini sasa juu huyu bibi yangu nilikuwa nimemtrust. Alikuwa amejua almost kila kitu kunihusu. So sijui vile kulienda hadi sasa saa hii nalilia shamba yenye ilikuwa yangu. Nalilia shamba yenye ilikuwa yangu juu sijui yani nasikianga tu uchungu nikiongelea juu ya hii shamba. So ndio maana nilikuwa nimekutafuta, nataka tu usaidizi. Juu sister yangu pia ame hang on my neck. Anasema mimi ndio nilikuwa na huyu mwanamke na aliniwarn, alikuwa anataka niachane na yeye. Sasa huyu mwanamke ni kama alichukua hii document akapea babake, yani juu unajua babake kila mara alikuwa anashinda akiniambia mi nipeleke mahari. Ilhali hatukuwa tumekosana na huyu msichana wake.
Oh. So babake ndo alikuwa anakusukuma wewe ulipe mali?
Kuna hadi wakati walikuja kwetu walituvuruga, huwa ananitusi hadi ananiona kama mi sifai. So sijui vile waliongea na huyu msichana wake akampelekea hiyo document. Na sahii anasema hiyo shamba ni yake. Hadi alikuwa ameanza mambo na alikuwa anataka hadi ajenge kwa hiyo nini. Ya, alikuwa anataka ajenge, ni ile tu vurugu, si unajua mi pia ni mwanaume.
Hiyo shamba.
Lazima tu nikatae vitu zingine, lakini sasa document sijaiona tangu hiyo time.
Nikuulize kwanza sababu nimesikia sister yako alikuwa anakuambia pale awachane na huyu mwanamke, lakini hukuona ni kitu ya maana. Mbona hukumuuliza? Mbona unaniambia niachane na yeye?
Nilikuwa nafikiria ni wivu, unajua wanawake wanakuanga na wivu. Na mimi ni mwanaume, hawezi nichagulia mwenye nataka mimi.
Lakini wivu bwana, huyu ni dada yako.
Ni dadangu ndio sikatai, lakini unajua ukipenda. Msee ukipenda mtu umependa. Ukipenda mtu umependa. Nilikuwa nimempenda juu. Yeah, nilikuwa naona yeye ndio type yangu. Kabisa.
Okay, na ulisema unaitwa aje? Nikumbushe tena tafadhali.
Naitwa Ruth Mbone.
Yeah, Ruth. Sasa ulikuwa umeambia brother yako hapa achane na huyu mwanamke, uliona nini ndo akamwambia achane na yeye?
Kwanza mi nakasirika sana hata nikimtazama ndugu yangu hivi. Juu hii ni kitu yenye mimi niliona ikikuja. Niliona kabisa huyu si bibi. Nilijua huyu ni dada mwenye amekuja kumdanganya ndio arithi mali yenye baba yetu alituachia mali peke yake. Mimi niliongea na ndugu yangu kama dadake mkubwa. Nikamwelezea, nikamwambia unaona hii shamba ndio kitu hiyo peke yake yenye baba alituachia. Na tuilinde na tuitunze, ndio hii ndio kitu peke yake ndio yenye tuko nayo. Nikamwongelesha vizuri kama dadake mkubwa. Lakini ndugu yangu hakunisikia hata kidogo. Unaelewa? Ndugu yangu huyu mwanamke wake anaonekana kule nje na wanaume wengine, lakini yako tu hapo, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Nikijaribu kumwelezea anakataa, hanisikii. Ikafika mahali penye mpaka yeye mwenyewe sijui ni hiyo ofisi. Kuna ofisi fulani pia ilikuwa ina deal na hii maneno ya shamba. Akaenda akapatiwa sijui ni karatasi gani, akasign. Hapo ndio kila kitu iliharibika.
Yaani umesema huyu ndugu ameenda mpaka akasaini karatasi kwa nini?
Mpaka akapatiwa.
Kuna fomu ameisaini kwa ofisi fulani nimesikia ukitaja.
Ndio.
Sasa ndugu yangu bwana, mbona maneno yako ni nusu pale ama ni kuchanganyikiwa kidogo?
Kusign wakati nilipewa hiyo paper ni sign, mi sikufikiria ni mambo kama haya. Sikufikiria, nilikuwa nadhani juu huyo jamaa mwenye alikuwa kwa hiyo ofisi alikuwa legit, ni mtu alikuwa legit.
Mtu mwenye amesoma, mtu mwenye ako na akili zake, unaweza patiwa aje karatasi usign Hata huwezi chukua dakika kidogo ya kusoma na uelewe hii ni nini na hii ni nini. Una sign tu kama mtu mwenye hakuenda shule, mwenye hakusoma.
Ndio, hata mimi ilikuwa nikuulizie, kwani bro unaweza sign kitu wewe hujasoma, hukupitia usome kwamba hii kitu inahitaji nini ndio usaini?
Mi aliniambia tu ni sign, juu alikuwa na haraka pia. Waliniambia tu ni sign, juu tulikuwa na huyo bibi yangu na huyo msee wa huyo ofisi. Na huyo msee mimi mwenye alinitransfer kwake ni mwenye nilikuwa najua. Na hiyo wakati tulikuwa tunataka kushamba. Tulikuwa tumelemewa.
Sasa ndugu yangu nimekupata, lakini dadako unajua hapa anakulaumu tu sana. Lakini inaweza kuwa pia wewe hujui nini inaendelea. Sometimes unajua watu akitaka kitu kutoka kwa mtu, mara mingi huwa anatumia njia mingi sana ndo apate kitu kutoka kwa mtu fulani. So story vile nimeisikia, vile tunaongea hivi, huyu mwenye unaita ni mwanamke wako sahii anaongea akiwa wapi? Mnaongeanga na yeye?
Hapana, hatuongei. Alitoroka, sijai muona, sijui ako wapi. Alitoroka.
Oh, tuseme tu alitoroka na hamjai ongea na yeye kabisa.
Sijai ongea naye, hatujai ongea.
Umejaribu kumtafuta kwa simu yake pale?
Yeah, hapo nyuma nyuma nilikuwa naweza mpigia ashike, aongee kidogo akate, lakini saa hizi sasa ni kitu kama 2 weeks hatujaongea, namba yake haipatikani, sijui amepotea wapi.
Na huyu mwenye ni babake?
Babake naye yuko. Babake yuko. Hata anaweza patikana yeye naye yuko.
Na hao watu wenye unasema ni ango yako, anti yako pale, yaani hakuna mtu pale nyumbani anaona kwamba hii kitu inaelekea mahali pabaya pale atokee alafu akusaidie?
Hakuna mtu yeyote. Hakuna. Hata ukimuuliza yeye, hakuna hata mwenye anatushughulikia, hakuna mwenye anatutambua.
Sasa uliniita ndugu yangu nifike, sababu unajua hapo ndani kwa hiyo story kuna mambo fiche mingi sana, na ningependa daktari afike akuje atuambie nini inaendelea haswa kwa hii familia yenyu na nini ilifanyika, hii title deed ilitoka ilienda wapi, kiini cha huyu mwanamke unajua ulisema mwenye ni wako alitoroka alienda wapi? Okay, hiyo title deed iko kwa majina yenyu ama ni kitu iliuzwa, shamba imeenda? Hiyo shamba imefenziwa ama bado iko tu?
Ah, iko tu venye ilikuanga, lakini alikuwa anataka kuanza fencing, though tulikataa.
Oh.
Tulikataa.
Sasa mi ndugu yangu kukusaidia, naweza kukusaidia ni kutafutia daktari akuje. Yeye mwenyewe atakuambia kile kinaendelea, sababu mimi siwezi jua, hata mimi umenielezea, lakini mimi siwezi kuwa na uwezo wa kukuambia hii iko hivi na hii iko hivi. So mimi naweza tafuta daktari akuje mwenyewe, asikie hiyo story, alafu atakuambia nini inaendelea na kile unaweza fanya. Sawa?
Asante, nitashukuru kabisa kwa sababu hiyo ndio chenye tuko nayo pekee.
Okay.
Na sitaki pia sister dadangu anilaumu kila mara.
So usitake kusukuma brother sana pale kwa kona, unajua vitu happen na inaweza kuwa si kwa kupenda kwake. So mi nataka daktari akuje, nataka niwaletee daktari aweze kuambia, kuangalia, waambie iko hivi na hivi na hivi, sawa?
Ndio.
So msikuwe na shaka. So guys, in the meantime, mmesikia vile story iko. Jamaa alikuwa ameenda pale, wazazi hawapo. Huyu ni ndugu ya huyu na ni dada ya huyu kijana. So hapa unasikia hii story ni complicating kidogo, ndo uone mpaka hakuna mtu wa familia anatokea kusema ya kwamba wacha asaidie familia, ni kitu inasumbua sana. So endelea kusubscribe, kulike, kushare, then comment. Wacha daktari afike tuweze kujua ukweli ni upi.